Niaje watu wangu, leo nimekuja kutetea mmea anaitwa bangi ama weed ama fagi. Najua wengi wameishi na kale ka myth ka ati inakuanga ati bangi ni inafanyanga watu wakuwe wenda wazimu. Imagine inakuanga ni uongo. Hata kuna bangi haiwezi kufanya mwenda wazimu. Labda ukuwe unachanganya na dawa zingine ama uwe unafanya kitu ingine inachanganya, lakini kama ni bangi tupu sidhani inaweza kufanya mwenda wazimu tu hivyo. Kwa nini nimekuja kusema hivyo? Sasa nimekuja leo tuongee kwa nini bangi ilifanywa illegal. Watu wengi wanafikirianga bangi na sababu inafanyanga watu wakuwe mwenda wazimu, ati ndio maana ilifanywa illegal. Hapana, imagine haikufanywa illegal sababu ya hiyo kitu. Bangi kitu yenye ilifanya ifanywe illegal ni kukua ilikuwa na mambo ya racism. Ama watu wa race wenye unapatanga wazungu hawasikizani na watu weusi, watu weusi wanajiona bora, wazungu wanajiona bora. Wakaamua wazungu ndio walifanya hii kitu ikuwe illegal. Na walifanya illegal ikuwe gani? Let us call back, turudi tu nyuma kidogo. 1930. 1930 ndio Mexican walikuwa wameanza kumigrate kutoka Mexico wakiingia United States, wakiingia manchi zingine zuko za wazungu. Mexican walikuwa watu weusi na ndio wanakuanga blacks. Nao wazungu Americans walikuwa weupe, wakuwa wengi sana wale weusi. Na saa zile wa Mexican walikuwa wana migrate kwa nchi zingine, Mexican walikuwa wamefanya bangi ikuwe kama ni their daily routine. Yani wangiishi kama ni kama vile tu ma Jamaicans hawawezi ishi bila bangi. Yani dini yao ilikuwa inawakubali kukua, ama maisha yao ilikuwa inakubalia mtu akae na bangi na atumie bangi. Sasa wa Amerika walipopimia wakaona Mexican kitu yenye inaweza tuma warudi kwao, ama ikaanza story ya ratio. Wazungu wameishi kuchukia watu weusi. Hiyo ni mnajua tu, si tafadhali. Watu wazungu hawapendi watu weusi. Walipofika mahali wakaanza kuona hapana, hawa watu Mexican wameanza kukua wengi, wameanza kukua wengi sana, wameanza kumigrate kutoka Mexico, wameanza kuingia America. Na the best way ilikuwa ya kuwapunguza ama kuwarudisha kwao bila kuwapiga, sababu hawangewafukuza hivyo bila reason. Walisema waanze kuhubiri propaganda ya kusema bangi ni mbaya, bangi inafanya mtu akuwe mwenda wazimu. Ndio serikali ikipunguza bangi, sababu hawa hawangeishi bila bangi, wangerudi kwao. Na ilikuwa ni idea yenye ilianza kuwork. In 1930 ndio walifikanga mahali mwenye alikuwa mkubwa wa federal nini wa Federal Bureau of Narcotic alikuwa anaitwa Harry J Anslinger. Aliendanga wakapeleka mswada kwa bunge ya kufanya bangi ikuwe illegal. Nimekwambia jina yake ilikuwa inaitwa aje? Alikuwa anaitwa Harry J Anslinger. Na alipelekanga hiyo mswada bunge ndio bangi imalizwe, ama bangi propaganda ya bangi ihubiriwe ati bangi inafanya watu kuwa wenda wazimu, ndio Mexican kwa sababu walikuwa weusi warudi kwa nchi yao, sababu hiyo kitu ndio ingeweza tu kutuma warudi kwao. Ni kama vile tu sasa tuseme kama wa Sudanese wenye wameanza kumigrate kutoka huko kwao wamekuja kuja Kenya. Tutafute tu reason ya kudanganya hao watu, tuseme kwa routine yao, ama tuseme kama tu venye unapatanga watu wa Meru routine yao ni jaba, yani hawezi kosa kukaa bila jaba. Wakuwa wameanza kumigrate nchi nyingine, wameanza kuenda kama TZ ama wameanza kuenda kama Uganda. Na sababu tunataka kufanya hawa watu wakue, hii kitu ionekane ni illegal, waanze kuhubiri propaganda wakisema jaba inatuma watu wakuwe wezi, jaba inatuma watu wakuwe wenda wazimu, cause that same year ni kama tuseme kama this year venye watu wameteseka, vile watu wamefinyiliwa na economy, vile watu unapata watu wenyewe wameshaanza kukua tu wenda wazimu bure. Kwa hivyo unapata sasa saa zile waliendanga waka nini waka Mexican walipoanza ku nini huko, wakajuanga the best way ni aje, ni kuwamaliza, cause ile kitu yao ilikuwa inatumia kama the daily routine imesemekana lazima iondolewe. Kama vile tu tuseme watu wa Meru wanaweza migrate kwa nchi nyingine, watu wa Tanzania waanza kusema hapana, jaba inafanya watu wakuwe wezi, jaba inafanya watu wakuwe wenda wazimu. Ndio sababu wanajua watu wa jaba wa Meru hawezi ishi bila jaba. Ndio hawa si warudi kwao, walibidi watumie hiyo propaganda. Kwa hivyo leo nimekuja kukuambia bangi haifanyi mtu akuwe mwenda wazimu, na bangi haifanyangi mtu akuwe nini, sababu bangi inakuanga kitu yenye wewe unapenda ama unafanyanga ndio inatumanga kuja kukusukuma. Na ndio maana unaonanga kuna mtu anaweza tumia bangi akule sana.
Kuna mtu anaweza tumia bangi afanye kazi sana, kuna mtu anaweza fanya bangi alale. Mwenye anatumia bangi anakuwa lazy, huyo already ni lazy. Ni hiyo imekuja tu kumfanya akue, imuongeze nguvu ya kitu yenye anapenda. Kama anapenda kufanya kazi, akitumia anatuma ikue akae kama ameongezwa nguvu yake. Kwa hivyo watu wenye wanahubiringi propaganda kusema ati sijui hata bangi ati inakaanga miaka 7 kwa kichwa, it is a lie. It is a lie. Hakuna dawa inaweza kaa kwa kichwa yako for 7 years. Hiyo ni propaganda ingine uongo. Saa hiyo tukisema umeacha bangi, itakutake for 6 months to 1 year, hiyo kitu ikuwe imeclear kwa mind yako. Kwa hivyo watu wenye wanahubiringi propaganda kusema bangi inakuwa mwenda wazimu, na msiseme ati natumianga bangi mimi. Mimi sijaitumia bangi maisha yangu yote. Hapana, hata sijui venye inaonjanga. Nimekuja kuwatafutia ndio ama kuwasearchia ndio mtu mkae mkuwa na uwerevu wa hiyo kitu. Na ndio msione kama ni uongo, enda hapo kwa Google, enda uandike is it true that Harry J. Anslinger came with a nini proposal for making nini marijuana illegal in America? Enda uangalie in 1930. Kama ni uongo, si utakuja tu kwa comment uniambie ni uongo. Na kama ni ukweli, kama ulikuwa unajua hivyo, piga ka like.